Mapendekezo ya mpango 23-24. Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 8 mwezi wa 4 2021 Waziri wa Fedha aliwasilisha hapa mpango mkubwa wa nchi wa miaka mitano. Mpango huu wa miaka mitano ndio ambao umepelekea leo tunajadili mpango wa mwaka mmoja mmoja, na mpaka sasa tulikwisha jadili mipango miwili na sasa tuko kwenye mapendekezo ya mpango huu wa tatu. Sasa mpango ule mkubwa wa miaka mitano mitano ambao ulikuwa wa 2021-22 unakwenda mpaka 25-26 uliandaliwa kwa kutumia rejea ya vitabu kadhaa. Tavitaja haraka haraka. Dira ya Taifa ya Maendeleo, Ilani ya Uchaguzi ya CCM, hii nilioishika na watu waione, kitabu makini kabisa. Mpango elekezi wa muda mrefu, matokeo ya tathmini, sera na mikakati mbalimbali za kisekta, Dira ya Afrika Mashariki 2050, halafu Dira ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, Agenda 2063 ya Maendeleo ya Afrika, pamoja na malengo ya maendeleo endelevu 2030. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hivi vitabu vyote nilivyovitaja, hiki kimoja ndicho ambacho tulikwenda nacho kwa wananchi, ndicho ambacho tulikinadi, ndicho ambacho wananchi waliamua kwamba watakichagua hiki na wakaichagua serikali ya CCM ili iweze kuleta maendeleo. Kwa hiyo mipango yote tunayoipanga lazima ilete tafsiri ya hichi kitabu. Kwenye huu mpango mkubwa kulikuwa na shabaha na mipango, shabaha za mpango ziko tano, na mimi leo nataka tuzipitie vizuri vizuri, tukirejea huu mpango, mapendekezo haya yaliyopo mbele yetu, tuone kama yanaleta tafsiri ya hiki ambacho kipo kwenye mpango wetu mkubwa. Shabaha ya kwanza ya mpango ule mkubwa wa miaka mitano inasema ukuaji wa uchumi kuongezeka kutoka 6% mwaka 2021 hadi kufikia 8% 2026. Na ilani yetu ya uchaguzi ukurasa wa 13, ilani ya uchaguzi ukurasa wa 13 inasema, ukurasa wa 13 B1 inasema kuweka sera madhubuti za uchumi jumla ili kukuza uchumi kwa wastani usiopungua 8% kwa mwaka. Hiki ndicho ambacho tumewaahidi wa Tanzania, kukuza uchumi usiopungua 8% kwa mwaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi tunavyoongea kwa Januari mpaka Machi 2022 uchumi wetu umeripotiwa kukua kwa 5.4%. Hii ndio kusema tuko chini na tuko nje ya mpango wetu ambao tumeuweka wenyewe. Kwa serikali wanayo kazi ya kwenda kufanya kuhakikisha kwamba kitabu hiki wanakitafsiri na wanakitekeleza kwa namna ambavyo kinavyoelekeza. Kinataka ukuaji wa uchumi wa 8%, lakini serikali imeripoti ukuaji wa uchumi wa 5.4%. Shabaha ya pili ilikuwa ni mapato ya ndani ikijumuisha mapato ya halmashauri kuongezeka kutoka 15% ya pato la taifa mpaka kufikia 16%. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi tunavyozungumza, ukiusoma haya mapendekezo ya mpango yaliyoletwa mbele yetu, ukisoma sura ya 3 321 inasema mapato ya kodi mpango wanatarajia yafikie 12% ya pato la taifa. Yaani mpango huu wa mwaka mmoja uko nje kabisa ya mpango mkubwa ambao ndio tumekubaliana kuufanya. Wao wanaongelea mapato ya kodi kufikia 12% ya pato la taifa, ili hali mpango mkubwa unataka tufikie kuanzia 15.9 mpaka 16.8. Sasa hatuwezi kuwa na mipango ya hivi. Hatuwezi kuwa na mipango ya hivi. Mipango hii midogo ya mwaka mmoja mmoja inatakiwa itafsiri mpango ule mkubwa tuliojiwekea, na kwa kweli mpango ambao tumeupeleka kwa wananchi kuunadi. Mheshimiwa Mwenyekiti, shabaha ya tatu ya ule mpango mkubwa inasema mfumuko wa bei kuendelea kuwa wa tarakimu moja, wastani wa 3% mpaka 5%. Wastani wa 3% mpaka 5%. Sasa niipongeze serikali hapa kidogo kwa sababu wamejitahidi sana kuweka mfumuko wa bei kwenye single digit.
Lakini sikilizeni niwaambie jambo la muhimu unapoongelea mfumuko wa bei, na hasa hasa kwa Watanzania. Jambo la muhimu kabisa tunapoongelea mfumuko wa bei kwa Watanzania wa kawaida na wananchi walio wengi, tunaongelea mfumuko wa bei wa bidhaa ya vyakula na vinywaji baridi. Hicho ndio kinachogusa Watanzania, bei za vyakula na vinywaji baridi. Taarifa hii ya mpango mpaka kufikia Agosti 2022, mfumuko wa bei za vyakula na bidhaa vinywaji baridi uko 7.8. It is above 3 to 5. Na hii ya mfumuko wa chakula, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie hii nafasi niombe sana serikali, kama ina vyakula kwenye maghala sasa hivi, kama wana vyakula kwenye maghala, waruhusu chakula hicho kiende kwa wananchi. Hali ni mbaya sana hivi sasa Handeni mjini kwa mfano.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa.
Nimefurahishwa na mchango wa kakangu Mheshimiwa mbunge ninayemheshimu sana, lakini napenda kumpa taarifa kwamba analolizungumza serikali ya CCM tayari wameshaliona. Leo ninavyozungumza Ikungi nimepokea tani 100 za mahindi kuwauzia wananchi kwa bei ambayo itapunguza tension. Kwa hiyo kwa kweli serikali, Wizara ya Kilimo tunaishukuru sana. Naomba nimpe taarifa hiyo. Sasa itakuwa ni vema na kule kwake wapeleke.
Mheshimiwa Ruben.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nawazungumzia wananchi wa Handeni ambao hivi sasa mpaka asubuhi wamenunua kilo ya sembe kwa shilingi 2000. Sasa yeye kama mheshimiwa mbunge mahindi yamefika Ikungi, hilo ni jambo ya kuishukuru serikali ya CCM. Ninachosema hapa ni kwamba mpango huu uwe wa kitaifa na sio wa Ikungi, sio wa Ikungi peke yake. Kwa hiyo ni muhimu sana tukazingatia kilichopo kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hili la chakula narudia tena, naiomba serikali kama ina chakula kwenye maghala i offload yawafikie wananchi mahindi kwa bei ambayo itakuwa ni bei elekezi. Shabaha namba 4 ambayo mpango mkubwa umeweka inasema akiba ya fedha za kigeni kukidhi mahitaji ya uagizaji wa bidhaa. Hili nalo naipongeza serikali. Mpaka sasa wamejitahidi sana ku maintain akiba ya fedha za kigeni around 5.1 billion US dollars ambazo zina uwezo wa kuagiza 4.6 months vitu kutoka nje. Kwa hiyo hili nawapongeza sana. La mwisho kwenye ule mpango mkubwa ni sekta binafsi kuzalisha ajira zipatazo milioni 8. Ndio tulichokubaliana na ndicho ambacho tumekipeleka kwa wananchi. Ukifungua ilani ya uchaguzi ukurasa wa 8 kipengele kile cha F1 mpaka 4 inasema kutengeneza ajira zisizopungua milioni 8 katika sekta rasmi na isiyo rasmi kwa ajili ya vijana. Na hayo wamesema yanaweza yakafikiwa endapo tutawekeza kwenye kilimo, kwenye mifugo, kwenye uvuvi, kwenye madini, maliasili, sekta za huduma na utalii. Sasa ajira milioni 8, mwaka wa kwanza wa mpango umepita na mwaka wa pili wa mpango umepita. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba mpaka sasa serikali ilitakiwa iwe imezalisha ajira milioni 3,200,000. Namtaka waziri mwenye dhamana ya huu mpango atakaposimama hapo atuambie wamezalisha ajira ngapi? Kwa sababu kama ni milioni 8, maana yake kila mwaka ni milioni 1,600,000. Milioni 1,600,000. Kwa hiyo kwa miaka miwili ambayo tayari tumeshamaliza, tutakuwa tumetengeneza hizi ajira milioni 3,200,000. Na kwenye hili Mheshimiwa Mwenyekiti, nisiishie tu kukosoa, ni washauri pia kwamba hatuwezi kuzalisha hizi ajira ikiwa hatukufanya uwekezaji. Na mimi siongelei ule uwekezaji ambao nyie mna utazamo nao serikalini. Siongelei ule uwekezaji wa mtu anatoka nje na mahela anakuja kufanya jambo hapa. Naongelea uwekezaji wa kuwawezesha Watanzania kuzalisha. Tunaongelea habari ya kilimo. Tunataka serikali yetu iwawezeshe Watanzania kwenye kilimo. Tuwe na millionaires, billionaires kwenye kilimo Watanzania. Ukiongelea mifugo, tunataka tumuone tajiri mmoja Mtanzania ambaye serikali hii imemtengeneza. Tunataka tumuone mvuvi mmoja, vivyo hivyo na kwenye madini.
Kwa hiyo lazima tuwe na uwekezaji ambao ni very strategic. Sikilizeni niwaambie, ukanda wote huu wa bahari kuanzia Dar es Salaam, shuka Tanga nyumbani pale, shuka mpaka Mtwara na Lindi, ni aibu kwamba hatuna hata kiwanda kimoja kikubwa cha kuprocess samaki. Ni aibu. Sasa tunaongelea uchumi gani kama hilo hatuwezi kufanya? Na uwekezaji nao usema mimi ni ule unaojikita kwenye production chains, big production chains. Mfano mzuri, kwa mfano unaona likiwanda la simenti lilivyo, likiwanda la simenti pale, uone chain ambayo iko involved kwenye hicho kiwanda. Vivyo hivyo ndio itakuwa kwenye kiwanda cha samaki na maeneo mengine. Kwa hiyo tujikite kwenye maeneo haya.
Asante, asante Mheshimiwa Reuben.
Nafikiri ile nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Mheshimiwa.